Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Esma na yeye bwana, mahusiano mapya ya Rayvanny kaya bless na yeye. Kwa familia yote sasa hivi ambayo inamzunguka Rayvanny, mahusiano mapya na Paula ni baraka.
Wameyakubali. Kwa hiyo Fahyvanny sasa hivi
Kwa hiyo Paula sasa hivi ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote muda wowote na akitambulika kama wifi na akiheshimika kama wifi.
anatambulika kama wifi. Na kienda kwa Esma, wifi karibu, kwa sababu Fahyvanny ile nafasi yake imekwisha.
Haipo tena.
Se hatari. Kwa akiona sasa hivi akianza kuona hadi akina Esma, akina huenda kina Mama Dangote, akina nani wanaweza kumsupport Paula, basi anaona kwamba tayari mimi nafasi yangu usafini haipo, bora niende kwa Ibra, ni mimi nikae Konde Gang.
Maisha yanaenda. Haipo tena.
Pambane niwape mbinu za
Asema Fahyvanny akifanya hivyo atakosea.
akifanya kama vikulipiza. Hapo anakuwa asila asala zile za kwamba mimi naenda kwa huko Konde Gang.
Ni bora atafute mwanaume mwingine.
Hata hajulikani kabisa, yani hata hajawahi kujihusisha na mambo ya utimtimu wowote. Yupo tu mwamba fulani tu, hata mfanya biashara watu wa madini Tanzanite huko Arusha wapi
Au hata msanii lakini ambaye hayupo kwenye yeah, hata Mario.
kwenye timu. Hapo Mario tena itakuwa sio kwa Mario, ni mshikaji wake na Rayvanny tena, shikaji nini.
Shikaji gani?
Tafute tu, kwa nini achukue msanii mwingine? Yaani achukue tu hata mwamba tu mwingine, hata Bongo Movie.
Labda anataka mastaa.
Hata Bongo Movie wapo kina Yusuf Mlela wako single, kina Emedi PhD wako single, wengi sana kule, wakachukue kule bana, aache kule. Akiingia kwenye muziki huku inaonekana bifu. Kwa hiyo atakuja msanii, unajua msanii kwa sababu gani anaweza akatoa hata wimbo watu watafasini kijembe kwenda kwa Rayvanny. Akapewa kijembe na mume wake na Fahyma. Kwa hiyo inabidi hata kama atafuta mwamba, atafute mwamba ambaye kuna washikaji tu ambao ni wafanya biashara tu, au hata mafundi magari, hata kina kama kina Uchebe hivi ambao wanajulikana, chukua hata wa aina hiyo, lakini sio Uchebe. Uchebe ni familia ya Wasafi.
Je, kwangu mimi kama mtangazaji
Hakujui.
au unaweza nikawa natangaza napiga vijembe kwa Rayvanny?
Tena vijana kwa Rayvanny hana issue, kwa sio poa. Kwa sababu ameshakabishwa kwenye familia ya WCB Paula, na wanaume
Baba Levo anasema naolewa na mtangazaji unuke maiki.
bora njoo kwenye mahela.
Unuke maiki na kamera. Sasa Esma bwana akaweza hapa kumposti Rayvanny, anakuja na kusema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa chui, Mungu akupe furaha na upendo wa dhati katika familia yako mpya
Ulioianzisha familia yako mpya.
ulioianzisha. Amesema familia yako mpya ulioianzisha, manake ni familia ya Paula, Rayvanny na Kajala mwenyewe.
No, au asivyo labda anaweza kawa ameanza kuishi nako rasmi labda huenda.
Eti
Unajua yaani kwanza kuitwa familia sio wale wapenzi wa kudate date tu, labda unakutana si yani mara moja moja mara mbili.
vichakani chakani nini njiani njiani.
Familia yako mpya maanake labda si Paula ndo anapika chakula, Paula ndo anampelekea maji kama ni maji ya kuoga, kama ni nini, kila kitu anamwambia, kila kitu kiko fresh, nenda kalale mume wangu. Yaani asivyoenda ndo familia yake mpya na Mungu
Lakini inawezekana ikawa ni ina maana kweli toka ameanza kudate wenyewe analalaga tu maloji tu mahotelini tu
yani kwamba lodge tu, yani hakuna nafasi hata siku moja ya kwamba tukalale ukalale kwangu. Huenda sasa hivi inaweza kuwa ni official, kwa sababu kama wanaosema kama ni mjamzito, manake inabidi akae naye, asikae tena kwa mama, alee mimba.
ale mimba.
Na ikifikia hatua ya kujifungua, anaweza kaenda kwa mama yake. Na kwamba sasa nimeshaanza kujifungua inabidi aende kwa mama kidogo, kwa sababu kule mama ni mtaalamu, anajua mambinu mengi mengi vitu kama vile. Lakini kwa sababu unajua ukikaa kwa mwanaume hawezi akawa na msaada kwenye kujifungua. Kwa hiyo lazima uende kwa huenda sasa hivi Rayvanny ikawa ni rasmi kaamua kuishi na huyu mtoto. Rasmi.
Mambo ni mazito.
Sisi yetu macho.
Huyu hapa anasema kwamba you guys, mbona mlitutumia Kenya Rayvanny mwingine aisee? Sisi tulikuwa tunamtaka huyu ambaye umempost hapa Esma, lakini waliyekuja Kenya sio kabisa.
Ndio mama mtumia Rayvanny
Rayvanny wa Kenya. Unajua watu sasa hivi kuna hii ngoma hashtag kwamba wala Rayvanny wa Kenya yule aliyeenda sio yeye.
sio yeye. Sio yeye. Kwa maana yake tunamtaka Rayvanny yule ambaye, kwa sababu kwa mtu yule ni Rayvanny afu yule kamuta Rayvanny.
Unajua hizi filter hizi na editing hizi.
Yanakuja
Unaweza ukafika sehemu watu wakakukataa.
wakataa. Ndio zile kwa anamwambiaga, ndio yale kwa anamwambiaga Hamisa.
Sasa wewe ni shabiki wa Rayvanny bwana wewe.
Hamisa alikroza na kuona uko hivi. Ukifika kule ngosio kurudisha na mabegi yako. Vipi? Hamisa yuko wapi? Wewe Hamisa? Mimi ndo mimi Rick Ross. Mwambie mimi si ndo balozi wako wa Belea. No, nataka Hamisa. Kwa hiyo watu kaambia kwamba kwenye picha Sometimes mnaongeza manjonjo mengi, yanakuwa majitu mengi, yani mpaka unakuwa, si jamani, jamaa mzuri, siku hizi jamaa ana maisha mazuri, kumbe sio maisha mazuri, simu nzuri.
Mnafanya mashabiki tunawasahau.
Yani sio maisha mazuri ila ana simu nzuri na app zinamtengeneza kwamba weka hivi, ongeza mwanga, hapo weka hivi, hapo fresh imekaa poa, ngoja ni posti. Kumbe wewe kiuhalisia hauko hivyo. Wewe unajisikiaje kuposti picha kwamba unajua unaposti picha mtandaoni uonekane uko vizuri, wewe mwenyewe hauko hivyo, unajijua mimi siko hivi, lakini unaiposti unaenda mjini kwamba jinsi wakija kunigundua watu, wakija nikakutana nao wengine kabisa, alafu picha natumiaga za hivi, watanionaje?
Mweupe.
Ndo haya sasa kwamba Wakenya wakasema kwamba Rayvanny aliyokuja huku sio yeye, huyo sio Rayvanny, ni Rayvanny. Hatari mno.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapana, yule ni wa Paula, maana si ndo amevaa naye nguo hizo jamani.
Zile sare sare zile.
Zile sare. Kwa sasa kwamba filter ndo zinasaidia jamani, ila ndio huyo huyo alofika Machakos. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani anakaaje tofauti ilikuwa wapi jamani? Sasa kwamba nini maana ya familia mpya ESMA? Kasa kwamba mpiga picha wa Harmonize wanamwita Mamba.
Nani? Piga picha mpya.
Wa Harmonize wanamuita Mamba, sijui maana gani. Anasema kwamba familia mpya, anasema Kahama Wasafi au kuwa na Paula. Kwa kwamba kukimbia familia na kuibroko kwenda kuanza upya baada ya kuhangaika, kwamba baada ya kuhangaikia wote, baada ya kuhangaika wote no msamaha. Yaani kwamba kakimbia familia yake ya mwanzo, ameipiga broko baada ya kuhangaika wote, lakini hakuna mtu aliyemsamehe mwenza.
Kakimbia familia na kaiblock mwenzake
Sasa kwamba happy birthday to him, kwa sababu kwamba familia mpya ya kuzagamuana. Mwingine sasa kwamba more life of an boy. Sasa kwamba hongera sana kwa kuzaliwa tena, kwa sababu kwamba familia mpya ni next level au ni Paula.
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 Sasa familia mpya yani wampongeze sababu kama ni next level ni kitambo.
Yaani next level ya kitambo aje ampongeze leo.
Alafu ndo aje sema leo ampongeze leo kwamba eti hongera kwa familia mpya. Paula bana kashachukua nafasi ya Fahyma.
Kwa sababu kwamba more life Rayvanny. Kwa sababu kwamba nyie wasanii kila siku mnazaliwa, sio? Kwa sababu kwamba ESMA huyo mjuba ni moto. Kwa sababu kwamba happy birthday chui wa Paula. Kwa sababu kwamba miaka mingi kwake Mwaisa. Kwa sababu kwamba imeweza Kenya boy. Imeweza Kenya ni boy, sijui maana gani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.